Vipi kipenzi? Mbona kama uko sawa?
Ni kweli siko sawa mpenzi wangu, lakini na jambo ambalo linanifanya mimi nisiwe sawa ni wakati huu ambao tunaenda kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua mpenzi wangu, mimi na wewe hakuna kitu chochote kile ambacho tumekifanya kwenye swala zima labda la kufunga ndoa. Lakini kitu kingine pia nikawa nawaza kwamba kwa nini tusifanye utaratibu ule ule wa kwamba tuliofanya mwaka jana na mwaka juzi wa wewe kurudi nyumbani kwa kipindi hiki. Alafu baada ya hapo mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoisha nitakuja nikuchukue.
Hivyo kweli unanipenda mimi? Kwa kila siku mimi nirudi nyumbani. Kila ikifika Ramadhani nirudi nyumbani. Kila ikikaribia Ramadhani nirudi nyumbani. Kweli?
Mpenzi wangu, mimi nikwambie kitu. Mimi wewe kukurudisha nyumbani sio kana kwamba labda nimekuacha. Umeelewa? Ni tunaendelea kuwa pamoja, lakini kwenye kipindi hiki kama unavyojua sisi tukiendelea kuzini tunakuwa tunakosea mpenzi wangu.
Unakosea. Kwa hizo siku nyingine ukosei. Hivi ukae ukijua mimi na wewe hatujaoana. Umenielewa? Kwa hiyo unavyoniweka humu ndani hatuzini. Hatuzini. Hivi unadhani watu wote wataniangaliaje? Wazazi wangu. Unionee huruma.
Sasa sikia. Na ndio maana nimeanza kwa kukuomba, umesikia? Kwa jambo ambalo lipo, mimi niseme tu kama mwanaume sasa nafanya maamuzi ya kiume. Wewe utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo. Ila kitu ambacho mimi nakiomba kwa upande wako, naomba urudi nyumbani kwa kipindi hiki. Si umenielewa?
Kwa ndio ulivyoamua, si ndivyo? Basi.
Sasa nini?
Abe. He? Haya, vipi mwenzetu?
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Ndio hivyo nimerudishwa.
Sasa itakuwa hivi mpaka lini mwanangu?
Yaani mama huwezi amini. Mada yake ndo kama hivyo Ramadhani. Yaani mimi mwenyewe mpaka sielewi. Mwenyewe nimechoka mama, tena nimechoka sana.
Hivi nyinyi mna miaka 3 kwenye mahusiano, lakini kila mwaka kipindi kama hiki lazima akurudishe, na wewe unakubali tu unarudi.
Sasa mwanaume kanirudisha nifanyeje? Na ukiangalia kweli mwezi mtukufu, nifanyeje mimi jamani? Na nimeongea naye mpaka nimechoka. Ana madai yake, wewe nenda nyumbani tutakuja kuongea huko huko. Ni mforce mimi.
Mnanichosha, mnanichosha. Haya, nenda kaeke begi, akija babako mimi nitaongea naye.
Basi sawa.
Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Masabi, hii ni fedhea kubwa sana kwenye familia yetu. Haiwezekani kwamba huyu kijana anaonekana kabisa kwamba anamchezea mtoto wetu, anamfanya kama kahaba. Anawezaje kuishi miezi yote na yeye, alafu ukifika mwezi wa Ramadhani tu anamrudisha nyumbani? Hii Muislamu wa wapi huu? Haiswi hata kidogo. Haiwezekani. Kila kikaribia mwezi wa Ramadhani, ikifika mwezi wa Shaabani tu yeye anamrudisha mtoto wetu nyumbani. Ina maana sisi ndio kumlelea, si ndio? Ikishapita mwezi wa Ramadhani tu, sikukuu, baada ya sikukuu tu anamuomba anaenda kukaa naye tena. Hii haiswi hata kidogo. Mimi nimechoka hizi tabia, kwa sababu mtaa mzima wote wanatuchukuliaje sisi?
Ni kweli baba Sabi, lakini punguza jazba.
Hapana, hapana, hata Uislamu hautaki hivyo. Hautaki hivyo. Kama ameamua amempenda binti yetu, basi afanye process. Mbona Uislamu wetu sisi kwenye masuala ya ndoa imerahisisha tu vizuri? Hakuna jambo gumu.
Haiwezekani hata kidogo namna hii. Mimi sijapendezwa na jambo hili hapa hili.
Ni kweli hata mimi halijanipendeza Baba Sabi, lakini nakuomba punguza jazba mume wangu.
Inauma. Niseme tu inauma. Na niseme kabisa mwaka huu inatosha. Ndio wewe mwanzo na mwisho. Yuko wapi Sabi mwenyewe?
Yupo ndani mume wangu.
Janao. Nimekuita hapa na maswali yangu mawili matatu tu. Nataka unifafanulie kidogo. Hii point ya kumrudisha mwenzako hapa nyumbani, mmegombana au kuna kitu chochote ambacho kimeenda tofauti?
Mzee wangu, mimi nizungumze jambo moja. Kwanza kabisa mimi sijagombana na mwenzangu. Lakini kama unavyojua fika kuwa sasa hivi tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kaona ni vyema zaidi nimrudishe nyumbani kwanza mwenzangu, kwa sababu mwenzangu mimi hatujaoana na hakuna taratibu zozote zile ambazo tumezipata. Kwa hiyo nikaona kwa upande wangu pia itakuwa ni ngumu kwenye jambo la kufunga babangu. Kwa hiyo hamna shida yoyote zaidi ya hiyo.
Kamugisha, nikikwambia kwamba unafanya makosa nitakuwa nimekosea. Na hata makosa ufanye wewe peke yako, hata mimi naingia kwenye dhima hii. Wewe unakaa na binti yetu, hakuna utaratibu wowote ambao umeufanya. Nyinyi mnafanya zinaa, mnatubebesha sisi mizigo. Mbona kipindi kilikuwa kizuri kabisa, wewe unashindwa nini wewe kumuoa mwenzio? Na alafu mbona mwezi wa Ramadhani sio ni mwezi tu ambao unakuja na kukurupuka? Hapana. Katika mwaka kuna mwezi mmoja ambao wa kutubu, huu upo. Unatakiwa utubu. Sasa kwa nini wewe unafanya hali hii ambayo mimi nawezi kabisa kwamba haimpendezi hata Mwenyezi Mungu? Machoni pa watu pia hayapendezi. Unatutukanisha sisi.
Mzee wangu, na ndio maana nimetanguliza samani hapo mwanzo. Lakini tukija kwenye jambo la ndoa mzee, jambo la ndoa ni jambo la kujipanga. Na mimi nina uhakika wa kumuoa mwanenu. Lakini jambo jingine tu ni kutoe wasiwasi mzee wangu. Labda kama utakuwa unafikiria kwamba ujio wa mwanenu hapa kwamba labda kutakuwepo vitu vingine haviendi, mimi ni kuahidi tu kipindi chote cha Ramadhani ambacho atakuwa hapa, mimi nitatoa futari, pesa ndogo ndogo za matumizi ya kujikimu na vitu vingine ambavyo vitakuwepo, labda ambavyo na nyie mtaniambia ambavyo vitakuwa vinahitajika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nitaweza kuvikavia.
Sasa hilo jambo la kutoa futari kipindi cha mwezi wa Ramadhani, hilo kidogo kwangu mimi naona kama lina mashaka. Yaani hapa ninachonibidi mimi lazima nimtafute ustaz kwanza aniridhishe kama pesa yako utakayotoa kwa ajili ya futari inaswihi. Maana sisi tulikuwa tunakula makaa ya mawe hapa. Moto. Tumeelewa mwanangu?
Sasa.
Baada ya hapo mimi nitakwambia kama inaswihi utakuwa unatoa. Kwa sababu najua kabisa ukimpa mwenzio sina sisi ndio tumekula. Hakuna ubaya wote. Lakini kama ni hivyo bwana ndugu yangu, kama haitokwenda hivyo, kama haitoswihi, mimi hapana, sitaki kutoa chochote kile pale. Mimi binti yangu hawezi kunishinda.
Jibu ni kwamba hapana. Hapana, katika maana ndogo tu, wala sio ya kuumiza watu kichwa na kufanya labda tuseme tuweke baraza la kulijadili swala kama hilo ambalo kiakili ya kawaida linafahamika. Kutoa chochote kama zawadi kwa watu hawajafika kuwa mke na mume, naleta kugharamia haya masuala ya kwamba mtu afunge apate ile iftari, hilo haliwezekani. Haliwezekani kabisa, haliwezekani. Na tuseme wazi kabisa, kulalu haku wala ukana mura, useme ukweli ingawa hata kama utakuwa unauma kiasi gani, na huo ndo ukweli.
Umesikia mama?
Kia. Sasa tunafanyeje?
Katika hili fatwa hapa ni ndoa. Ili kama anao uwezo wa kuweza kutoa katika hichi kipindi cha mwezi wa mfungo kuweza kumpa mtu iftari, ina maana ni hela hiyo.
Ndio.
Kama ni fedha, ina maana huyo kijana maokoto anayo, anaweza kabisa kugharamia hili swala.
Ndio. Naam.
Na ndoa haina mambo mengi. Kwa hivyo mimi nafikiri huu ujanja ujanja mwingine unaofanyika fanyika ni kwamba huyu kijana anaonekana kwamba hawezi kuoa.